Bila shaka hujambo na karibu katika Habari Amari ya UBTV. Mimi ni Nusra Khamis na tuliokukusanyia siku hii ya leo. Mashirikiano kati ya KSG na IPA kuimarisha uwezo wa watumishi na viongozi wa umma. Mchakato kuelekea Mama Samia Legal Aids waanza. Upasishaji vyombo vya moto vya barabarani kwa wananchi bado ni gumzo. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Dr. Mwalimu Haruna Ali Suleiman ameonana na mgeni kutoka Kenya School of Government kujadiliana juu ya mikakati ya ushirikiano katika masuala ya uongozi na utawala bora. Ushirikiano huo unaulenga kubadilishana uzoefu, kuimarisha uwezo wa taasisi za serikali na kukuza utawala bora kwa manufaa ya pande zote mbili, Kenya na Zanzibar. Ruia Abdullah ana ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Kenya School of Government imefanya ziara ya kiserikali kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman. Lengo kuu la ziara hiyo ni kujadili na kutiliana saini mkataba wa ushirikiano katika masuala ya uongozi na utawala bora. Mazungumzo hayo ambayo yalifanyika katika ukumbi wa mkutano Mazizini Sheria House yalilenga kuimarisha utawala bora na uongozi imara ili kufanikisha malengo ya maendeleo ya kitaifa sambamba na kukuza ushirikiano kati ya taasisi za serikali na Kenya na Zanzibar.
What we can do now, I think we have to organize conference moja kubwa ya public service kuhusiana na institute zetu for whole region. Ama mkaifanyia Kenya, mkaifanyia Zanzibar hapa, mkaalika nchi zote ambazo tayari mshasaini. Wakafika hapa wakafanya visit, wakakagua maeneo mbalimbali, waka learn vile vile na wakashare experience na wenzao hapa. Na viongozi sisi kama wa serikali tutashiriki kutoa advice yetu na kutoa ushauri wetu ili tuweze kuandaa mambo kama hayo.
Ziara hii ni hatua muhimu katika kukuza utawala bora na uongozi kwa watumishi wa serikali. KSG ambayo ni taasisi ya serikali inayojihusisha na kutoa mafunzo, utafiti na ushauri katika sekta ya utawala, inatarajia kuungana na kutiliana saini na Chuo cha Utawala wa Umma IPA, mkataba ambao utakwenda kuimarisha uwezo wa viongozi wa umma katika nyanja mbalimbali za utawala. Mkataba huo unalenga kuhamasisha ufanisi katika utendaji wa serikali kupitia mafunzo ya kina na usimamizi bora wa rasilimali.
Hii mahusiano kati ya IPA na Kenya italeta mabadiliko kwa public service ya Kenya as well as public service ya Zanzibar, vile kazi itafanyika, vile tuta improve, vile tuta sign performance contract kati ya wafanyikazi wa serikali na serikali yenyewe so that maendeleo ipatikane.
Mkataba huo utawezesha kuanzishwa kwa programu za mafunzo maalum kwa viongozi wa serikali ikiwa ni pamoja na maafisa wa serikali, wahadhiri na wataalamu kutoka sekta binafsi. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa viongozi wote wanapata elimu bora na ya kisasa itakayowawezesha kuongoza kwa ufanisi na kushirikiana katika kujenga nchi yenye maendeleo endelevu.
Tulisema lazima tukue na hiyo exchange program ambaye walimu wao watakuja huko Kenya na walimu wetu watakuja huko Kenya. Program zingine itafanywa hapa, zingine itafanywa Kenya, ingine itakuwa outside the country. Waziri, katika hii mambo ya hati ya makubaliano MOU, so far tumesign karibu na nchi ya Afrika karibu 32, 32 countries. So hiyo ni experience mzuri sana.
Ziara hii inakuja wakati muhimu ambapo serikali ya Kenya inaendelea na juhudi za kuboresha utawala na kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Katika muktadha huu, ushirikiano wa KSG na Chuo cha Utawala wa Umma IPA Zanzibar unatoa matumaini ya mafanikio makubwa katika kuongeza ufanisi wa serikali na kuboresha huduma kwa wananchi. Hii ni hatua nyingine muhimu katika kujenga serikali inayozingatia uongozi bora na maendeleo endelevu. Pia ni ishara ya dhamira ya Kenya na Zanzibar kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kuwa utawala bora unakuwa kipengele cha msingi katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ruia Abdullah, UBTV.
Ruia Abdullah kwa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria chini ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora ikishirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria ya Tanzania imeandaa kikao maalum cha maandalizi kwa ajili ya kampeni ya kitaifa ya Mama Samia.
Kampeni inayotarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 23 mwezi huu katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Tabia Nunga ana ufafanuzi wa taarifa hiyo.
Idara ya Msaada wa Kisheria chini ya Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, kwa kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria ya Tanzania imeandaa kikao maalum cha maandalizi kwa ajili ya kampeni ya kitaifa ya Mama Samia inayotarajiwa kuzinduliwa rasmi tarehe 23 mwezi huu katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa mkutano Mazizini Sheria House kimewakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya kisheria wakiwemo maafisa wa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, ikiwa lengo kuu la kikao hicho ni kupanga mikakati ya utekelezaji wa kampeni hiyo ambayo inalenga kuhamasisha utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi, hasa wanawake na makundi yaliyo katika mazingira magumu.
Ni hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa Tanzania nzima wanapatiwa huduma za msaada wa kisheria. Tena ina lengo kutoa huduma za msaada wa kisheria hapo kwa hapo. Lakini vile vile kampeni hii itapelekea kudumisha amani katika nchi yetu, ambapo mtu anaweza akitatuliwa matatizo yake especially ya swala msaada wa kisheria, basi inakuwa hata mwananchi mwenyewe anakuwa amefurahi kupata zile huduma za sheria. Kwa hivyo lengo kuu ni kuhakikisha kwanza wananchi wetu wote, hususan waliokuwa hawana uwezo, wanawake, watoto, watu waliokuwa maskini, wanapatiwa msaada wa kisheria. Hilo ndio. Kwanza tunatarajia kuzindua katika mkoa wa Kaskazini Unguja tarehe 23 mwezi wa 4. Kwa hivyo tutakuwa tuna shughuli mbalimbali, na hususan kwanza tutakuwa tuna mabanda kutoka taasisi mbalimbali za serikali. Tutakuwa tuna mabanda ambalo taasisi ya matukio ya kijamii, lakini vile vile wenzetu wa NIDA, masuala ya ardhi pia kamisheni ya ardhi tutawalika, lakini na vile vile tutakuwa tuna wenzetu wa kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka, mahakama ya kadhi, mahakama kuu, polisi, chuo cha mafunzo, wote hawa tumewalika ili waje kutoa huduma za papo kwa papo. Kwa hivyo kwa siku 9 baada ya uzinduzi, watu wetu watakuwepo katika haya mabanda kutoa hizi huduma za msaada wa kisheria papo kwa papo.
Kampeni hii pia itaambatana na utoaji wa elimu ya kisheria ambapo mada kadhaa zitazungumzwa ikiwemo mirathi, ndoa na talaka, sheria ya mtoto, utawala bora, pamoja na kutoa huduma ya ushauri wa kisheria kwa wananchi bure, ambapo kutokana na elimu hiyo itakwenda kutatua changamoto za wananchi hasa katika masuala yanayohusiana na haki na sheria.
Kupitia utekelezaji wa kampeni hii kwa kushirikiana na wenzetu, tunatarajia kuwafikia wananchi wote, lakini zaidi kuwafikia yale makundi maalum mahususi akiwemo wanawake, watoto, watu wenye mahitaji maalum. Na ni matarajio yetu kwamba kupitia kampeni hii tutaweza kutatua changamoto za wananchi, lakini pia tutaweza kuongeza uelewa wa masuala ya kisheria kwa wananchi wa Zanzibar pamoja na upatikanaji haki, kupanua wigo wa upatikanaji haki kwa wananchi wa Zanzibar.
Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imejikita katika kutoa elimu ya kisheria kwa wananchi, hususan katika masuala ya ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, mirathi na masuala yahusuyo haki za binadamu kwa ujumla. Utekelezaji wa kampeni unafanyika kwa kushirikiana na Wizara ya Taasisi za Serikali, asasi za kiraia na wadau wa maendeleo. Uzinduzi rasmi wa kampeni hiyo unatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, wanaharakati wa haki za binadamu pamoja na wananchi wa mikoa ya Unguja na Pemba, huku kampeni hiyo itaendelea katika mikoa mingine ya Zanzibar kwa lengo la kuimarisha utawala wa sheria na kuleta haki kwa wote. Kauli mbiu ya mwaka huu ni msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Tabia Nunga, UBTV.
Shukran Tabia Nunga kwa taarifa hiyo. Wananchi nchini Zanzibar wameeleza malalamiko yao kuhusu changamoto zinazohusiana na mfumo mpya wa upasishaji wa vyombo vya moto vya barabarani. Malalamiko hayo yanahusisha ucheleweshwaji wa huduma pamoja na upungufu kwa ufanisi wa utekelezaji wa mfumo huo, hali inayowafanya baadhi ya wananchi kuhisi kuwa mfumo huo haujazingatia kabisa mahitaji yao na unaleta usumbufu baada ya kuboresha huduma za usafiri. Nusra Khamis amefanya mahojiano na baadhi ya wananchi juu ya suala hili. Tuisikilize.
Serikali imekuwa ikichukua hatua za makusudi kwa lengo la kuhakikisha usafiri wa barabarani unakuwa salama muda wote ili kupunguza ajali.
Miongoni mwa hatua hizo ni kama hii ya ujenzi wa kituo hiki cha kisasa cha ukaguzi wa vyombo vya moto hapa Dole.
Mabadiliko ya ukaguzi wa upasishaji vyombo vya moto vya barabarani umekuwa ukileta ukakasi kwa baadhi ya wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Licha ya mabadiliko hayo ambayo yamekuja kwa nia nzuri tu, lakini baadhi ya wananchi wamekuwa na mawazo chanya na wengine wana mawazo hasi juu ya suala hili. Wapo wanaosema kuwa kuna ucheleweshwaji katika utoaji wa huduma za ukaguzi, ambapo wamiliki wa vyombo vya moto wanapaswa kusubiri kwa muda mrefu kabla ya vyombo vyao kukaguliwa, na wapo wanaosema kuwa hatua hiyo ni nzuri kwa sababu itaenda kuondosha ama kupunguza matatizo ya ajali za barabarani, ambapo kila leo kesi hizo zimekuwa zikiumiza vichwa sana kwa jamii na serikali.
Watu siku tatu wamekaa hawajapasishiwa magari yao, tofauti na ile vile zamani. Unakwenda siku hiyo hiyo unachukua fomu, kisha chukua fomu unakwenda kwa mkaguzi kule, siku hiyo unapasishwa gari yako na unaondoka unafanya pilika zako. Hivi leo mtu siku tatu anakaa pale hajapasishwa gari yake, na huku kwa pengine hiyo gari ndo anafanyia pilika zake mwenye za maisha kuendelea.
Kuna gari barabarani usiku madereva wanapigana mataa makali. Kuna gari ambazo haziruhusiki taa zake kutumia usiku, lakini still madereva wanatumia, wanapigana mataa, matokeo yake wanatiana maporini. Ile ni hatari. Kwa hivyo gari itapotoka katika mfumo ule pale, mfumo wa taa ukikataa, hii gari haiwezekani, ndio haiwezekani. Kwa maana hiyo tushaepuka ajali pale.
Baadhi ya malalamiko mengine ni kuhusiana na changamoto katika mfumo wa kisasa wa malipo, ambapo ingawa serikali ilianzisha utaratibu wa kutumia namba ya malipo, yaani control number, ili kupunguza matumizi ya fedha taslim, wananchi wamesema kwamba mfumo huo hauko sawa na unaleta usumbufu kwa watumiaji hao.
Ingeshauri kwamba wangekuwa wanatumia japo hiyo mfumo wa GPG kuangalia ili kurahisisha wateja. Sometimes unaweza kuta unalipa control number, mteja kule anarudisha ambapo haijalipika. Mteja anakuja zako huko nchi hakuelewi, anaona kama wakala.
Kutokana na uelewa wa wananchi juu ya kadhia hiyo, serikali na mamlaka husika zisaidie kutoa elimu kwa wananchi ili kuhakikisha mchakato wa upasishaji wa vyombo vya moto unaleta ufanisi na upatikanaji wa huduma hizo bila changamoto yoyote.
Mwanzo tunaanza na kupima moshi pamoja na zogo, kwa kitaalamu wanaita emission ndo moshi, alafu na noise. Baada ya hapo tukishakumaliza kipimo hivyo, tunaenda katika kipimo cha pili pale kinapima alignment, wheel alignment, alafu kinapima suspension pamoja na brake. Hicho ni kifaa kimoja tu 3 in 1 kinapima hapo, kimaliza hii na maliza hii na hii. Tukitoka hapo tunaenda kipimo cha tatu ambacho tunapima taa za vyombo vyote hivi vya moto. Tukimaliza hapo, alafu kuna lile tunalita pit, ni shimo kule mwisho ambapo kule gari pia inaangaliwa shock up pamoja na mfumo mzima wa suspension, lakini mkaguzi wetu anakuwa ndani ya lile shimo ambapo anaangalia kitu gani kile kina matatizo kule. Napomaliza hapo ndo inatoka nje na mteja wetu anakuja hapo kusubiria majibu yake na kupewa maelekezo yote. Kuna majibu ni matatu tu. Kuna jibu la pass, retest na kufeli. Ukiwa umepasi ndio umepasi. Hii retest hii kama kutakuwa kuna tatizo unapewa ni siku 14 ukarekebishe, alafu unarudi tunakufanyia hiyo retest for free bila ya malipo ndani ya hizi siku 14. Takapozidi hapo siku 14 inabidi ndo unalipia tena. Na hii fail inakuwa ndo umefeli, ukarekebishe, ukirudi ndo unakuja kulipia tena na tunalikagua. Watu watafanya booking kupitia nyumbani kutoka katika simu zao za mkononi, laptop au sehemu yoyote ambapo watakuwa na uwezo wa kupata internet, ambapo huu utaratibu utasaidia sana kupunguza hizi foleni.
Mnamo Februari 2025, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alizindua kituo cha ukaguzi katika eneo la Kwa Silva Dole Kizimbani, wilaya ya Magharibi A. Kituo hiki kilichojengwa kwa ushirikiano kati ya serikali na kampuni ya Zenji General Merchandise kina uwezo wa kuhudumia vyombo vya moto takriban 300 kwa siku, kikitumia mashine na teknolojia ya ukaguzi yenye viwango vya kimataifa. Nusra Khamis, UBTV. Ni ufafanuzi juu ya masuala ya upasishaji wa vyombo vya moto vya barabarani. Kwenye uwanja wa maoni, tuambie una maoni gani juu ya mfumo mpya wa upasishaji wa vyombo vya moto barabarani?
Taarifa hiyo ndiyo imekamilisha Habari Amari kwa siku ya leo. Kabla sijakuaga, nikukumbushe katika Habari Amari tuliyokusanyia siku hii ya leo. Mashirikiano kati ya KSG na IPA kuimarisha uwezo wa watumishi na viongozi wa umma. Mchakato kuelekea Mama Samia Legal Aids waanza. Upasishaji vyombo vya moto vya barabarani kwa wananchi bado ni gumzo. Kumbuka tu habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Mimi ni Nusra Khamis, nyuma ya kamera Nasir Hassan, niliongozwa vyema na Fatma Omar. Hadi wakati mwingine, nikutakie majukumu mema, kwa heri.